Eneo bunge hili la Wundanyi ni kati ya vituo muhimu ambavyo vimewatoa wanasiasa mahiri, hususan wale wa fikra za kimapinduzi, yani Seven Bearded Sisters. Mmoja wao ni Mashengu wa Mwachofi.
Kwa Njonjo ndio alikuwa mtu wa serikali kabisa na hakutupenda na sisi hatukumpenda.
Because of the positions that we took, we irritated Njonjo, Charles Njonjo at the time.
Kaonekana kama watu ambao wameketi, wameunda kundi la kupigana na serikali. Sasa ndio Njonjo akasema, nyinyi tutapambana, mmejifanya wajanja, lakini tunamjua nyinyi ni Seven Bearded Sisters.
Aliniita ofisini kwake polepole tu akaniambia, we mama, sikuondoi kwa ubaya, lakini kwa ajili ya bwanako ana siasa kali na president, wamuona president vile hampendi, wanateta saa yote na president.
I've suffered long enough, but for people, for ordinary people, to achieve what is right for them.
Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Wakati rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi aliposhika madaraka baada ya kifo cha mwanzilishi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1978, alichukua muda mfupi na kuvunja bunge la tatu tangu huru ili la nne lichaguliwe katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1979 ambapo KANU ilimpa kibali cha kuongoza nchi. Pindi baada ya uchaguzi huo, kundi la wabunge wachanga liliungana na kuanza kutoa mijadala mikali bungeni.
Kigogo mwingine ni wewe.
Walijumuisha aliyekuwa mbunge wa Kilifi Kusini Daktari Chibule wa Tsuma, ambaye siku hizi kala chumvi nyingi na yuko kijijini Buni Kisimani katika kaunti ya Kilifi.
Alikuwa mbunge wa Kilifi South kwa muda mrefu
Kwa hiyo 10 years.
mpaka sijui pengine ni zaidi, sijui.
Chibule ni babake naibu gavana wa Kilifi wakati huu Florence Mbetsa Chibule, ambaye wafanya kazi chini ya gavana Gideon Maitha Mung'aro.
Na mara nyingi alikuwa anatuelezea ya kwamba lazima ujue haki yako, kama hii advocacy. Mwanamke wa pwani mara nyingi hana sauti. Baba hakutaka sisi tuwe watu wa yesa no sir. Yeye ni mtu ambao akasema speak your mind, tell us. Asema afadhali wewe umesema jambo lako hata kama utakuwa peke yako, lakini utakuwa umelisema. Hata wanasiasa wanazungumza mambo gani? The majority have their way and minority have their say. Kwa hivyo ni kitu ambacho baba amekuwa akitufundisha. Kwa hivyo tumekuwa tukiwa tough. Mahali ambapo we need to speak our heart, we speak our hearts and we speak our grounds.
Kosa kubwa la Chibule wa Tsuma lilikuwa kutaka pombe ya mnazi kuhalalishwa, jinsi anavyoeleza mkewe Roda Chibule, huku bintiye Florence akisema sifa za babake zinatambuliwa hadi leo.
Jambo lake kubwa lililokuwa lamsumbua ataka kutetea huu mnazi, manake area kubwa hii huku Coast, mnazi ndio uliokuwa una faida. Ni kama vile kule bara, Central huko kahawa, majani ya chai. Sasa hilo ndio chumo lao, na huku kwetu ilikuwa ni mnazi. Sasa naye akataka ku upgrade ule mnazi.
Kwa hivyo wakashindana sana na president kuwa yani president hataki, akienda bunge basi wasema habari ya mnazi. President alikasirika kweli kweli, haya akatiwa jela huyo kwa siku kadhaa, kisha akatolewa.
Na hata nikikutana na rafiki zao, like I meet the governor of Kisumu, Prof. When I introduced myself as mtoto wa Daktari Chibula, ambia we, you know your dad in Makerere, he was no joke. Very smart guy. He was the president of all the students that time. You know, Alliance material.
Mwenzake wa Wundanyi Mwashengu wa Mwachofi, ambaye nilikutana naye katulia maeneo ya Voi, kaunti ya Taita Taveta, na alikuwa mgeni wa majasusi wa serikali siku hizo wakiitwa Special Branch.
Akaingia Opio, yeye ndio alikuwa leader wa ile squad ya kutesa na kusumbua. So akaja, "Oh, mheshimiwa, umefika, yes, come." Akanishika mkono, badala ya kunipeleka underground, ananipeleka pale nje, ananionyesha the whole of Nairobi, tunaitazama from above. Hata hiyo inanikumbusha ile ya Jesus wakati alikuwa anajaribiwa na shetani. Sababu aliniambia, unaona hii yote, unaona vile hii city iko vizuri, utakuwa na freedom, utafanya mambo yako ile unataka kufanya, lakini unaacha hiyo ajenda yako ya kuwa kiongozi wa ile timu ile timu yenu ambayo haina heshima na president. Anyway, that day nikakuwa released, nikaenda mpaka ground, nikatoka.
Mwingine katika tapo hilo ni Abuya Abuya wa Kitutu Mashariki, ambaye nilimtafuta kwenye vilima vya Ngong anakosakini.
During our day, we used to fight for justice. This Ruto is fighting to enrich himself and his friends. I still believe strongly that people in Kenya need to be served, not necessarily good pay, but they must have principles.
Vivyo hivyo Lawrence Sifuna wa Kanduyi na kisha Bumula baadaye, ambaye alifariki mwaka 2024, japo alikuwa moto siasani alipokuwa na misuli ya kufanya hivyo.
Sasa wacha mimi niseme mambo ya Sifuna. Hawa wanaongea hawajui Sifuna. Hawajui Sifuna hawa. Na haswa kitu muhimu ujue kwa Sifuna. He was coming from the greatest tradition of members of parliament from Western Kenya. I think we should remember that. He was coming from the greatest, if you want the greatest tradition of the best members of parliament, they came from Western Kenya. Na mjue, msiogope kwa hiyo in that tradition. Hii mambo ya kuimbaimba ati sisi, sisi, sisi. The leader will emerge here. Bila Obama amemerge in America. Aluhya will emerge. Lakini kwa hii siasa tunapiga hapa, it will not be. Who is greater than Masinde? Who is greater than Wamalwa? Hakuna. Hawa ni mdomo tupu.
Mwanamke wa pekee katika kundi hilo alikuwa Chelagat Mutai wa Eldoret Kaskazini, ambaye alikuwa mwanaharakati halisi siku hizo ndani na nje ya bunge.
Ndio msichana yangu Chelagat Mutai akaenda mpaka Tanzania, kaongea na wajamaa marafiki zangu huko mwingine kama Kapteni Galomba, ndiye alinisaidia kufanya msichana yangu huyo Chelagat Mutai atoroke. Mateso ni mingi, ni mingi zaidi, na hiyo tukianza kusumuza mateso, ndio hata nilikuwa na klabu yangu hapa naitwa Mateso Bila Chuki.
Suffering without bitterness.
James Aggrey Bob Orengo aliungana nao mwaka 1980 alipoingia bungeni baada ya kushinda katika uchaguzi mdogo wa mwaka 1980 baada aliyekuwa mbunge wa sehemu hiyo Matthew Joseph Ogutu kupatikana na hatia ya uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1979. Kutokana na juhudi zao alipewa jina la Seven Bearded Sisters na aliyekuwa waziri wa sheria siku hizo Sir Charles Njonjo, ambaye awali alikuwa mwanasheria mkuu wa Kenya.
Tulipokuta kule bungeni hakuna opposition, chama ni kimoja, de jure. Na baada ya attempted coup, Moi akakasirika, sasa akaleta motion ya kusema Kenya itakuwa one party state. Nikaambia wale wenzangu kina Orengo na Sifuna na Abuya na Koigi na Chibule, nikawaambia tukikubali hii kitu we shall be killing the country mpaka tuwe na chama. Haizuru we shall not be registered, but when we come to bunge tutakuwa ni sisi ndio sauti ya wananchi. And that's how we were able to actually move things.
Nilipoingia bungeni nikakuta mambo ni tofauti. Hakukuweko na uhuru wa kutosha kuweza kuuliza maswali yote ambayo nilidhania yalihitaji kuulizwa. Sasa nikawa ni mtu ambaye alitumia kila nafasi, kwa sababu pia niligundua ya kwamba bunge ijapokuwa lilikuwa na sifa ya uhuru wa kusema, lakini kwa kweli kulikuwa na uhuru mchache bungeni, uhuru wa kusema mchache bungeni kuliko nje ya bunge.
Of the Seven Bearded Sisters, it is Njonjo who borrowed that, the oil, as five rich oil companies which used to operate in America. But then he said, we operate like those companies. And since we were seven, he changed it to call us the Seven Bearded Sisters.
There was no recruitment as such, but during the many debates that took place in Parliament, we found ourselves expressing the same views, holding the same views, and we supported each other in the debates in Parliament.
Kulingana na Orengo, umoja wao uliwafaa hata zaidi, kwani ulikuwa wakati mgumu kupinga serikali ya KANU.
I think there was a time when Parliament was not used to such debates because the system had dealt with people like Seroney. You know, Seroney was a very good debater and had been detained. Shikuku also had been detained. Jaramogi, of course, was kicked out of Parliament. J.M. Kariuki was a very lonely figure and was eventually assassinated. So speaking against the status quo and the government of the day in Parliament was something unheard of, because KANU was Baba na Mama.
Lakini tulikuwa tumetiwa uoga kiasi ya kwamba hakuna mtu angedhubutu kuuliza, kupinga hoja ya kufanya Kenya nchi ya chama kimoja. Na tulipewa kabla ya kujadili hoja hiyo au kuipasisha. Tulikuwa tumeambiwa na Moi ya kwamba majina yetu waasi, majina yote ya waasi yalikuwemo katika orodha, na yeyote ambaye atapinga hoja ya kufanya nchi ya chama kimoja, yeyote atakayedhubutu kupinga au kubisha ataweka. Moi alikuwa tayari kuweka kidole chake cha kuidhinisha kufungwa kwake au kuwekwa kwake kizuizini. Kwa hivyo mimi Kwa kuketi tu hivi, sijaona bunge likiwa lioga, lenye uoga kuliko vile nilivyoliona.
Wanasiasa hao walikuwa katika darubini kali ya vyombo vya usalama kwa sababu walisema mambo ambayo serikali ya Rais Moi haikuwa na stahamala kubwa kuyahusu.
Tulisaidiana sana kama kundi ambalo lilikuwa tayari kupigania haki zote zilizo watu walizozikosa. Hatukuwa tunakwenda kwa kasi. Kusema kweli, naweza kusema ya kwamba bunge halikuwa vile nilivyolitarajia jukwaa la kupigania haki. Badala yake niliona kama bunge lilikuwa ni jukwaa la kuangamiza mnyonge.
For us to stand up and say some of these things in Parliament eventually brought us together, and we started having meetings when there is a debate on a very serious topic. We would strategize. Sometimes I agree on who was going to speak first, or in what order were we going to speak. And because the rest of the members of parliament, they would come in and stream out. And we were committed in staying in parliament and debating and speaking on topical issues, on motions and bills that came to parliament.
Mumbi Ngugi.
Mmoja kati ya wale waliokamatwa mara nyingi mno katika kundi hilo alikuwa Koigi wa Wamwere, wakati huo akiwa mbunge wa Nakuru Kaskazini.
Nilikuwa mara nyingi najiuliza niendelee nisiendelee, kwa sababu niliona hatari machoni. Kwa sababu kwa mfano, wakati tulipomaliza vikao vya bunge jioni, tulikuwa na mazoea ya kwenda kwenye kantini ya bunge na kujistarehesha kidogo. Nilikuwa nikiwepo pale, mara nyingi nilitumiwa ujumbe na polisi, wananingoja pale nje, na sasa nimekaa zaidi, naweza kujiudhuru na kile ninachofanya ili twende nyumbani usiku umezidi. Sasa nauliza, tunakwenda nyumbani na nyinyi nyumbani gani? Wanasema tutakuonyesha nyumbani gani. Sasa walikuwa wakiniweka kwa gari lao au tukikubaliana niwafuate, walikuwa wananifuata mpaka wanakuja mpaka nyumbani nilimokaa na kuniweka na kusimamisha gari lao na kusema ya kwamba wamekuja kukaa pamoja nami. Niliposema sina nafasi, wanasema basi wewe ingia ndani, tutakusubiri hapa nje. Na ilikuwa wananigoja pale mpaka kutoka saa 3 ya usiku au saa 4 ya usiku mpaka asubuhi. Kukicha wanabishabisha mlango, wananiuliza kama nimemaliza chai, twende.
Wanakundi wenzake pia walionja ladha ya vituo vya polisi mara kwa mara, kama mbunge wa Wundanyi kutoka mwaka 1979 hadi mwaka 1988, Mashengu wa Mwachofi sawa na James Orengo.
Ukitoka bungeni ndio sasa serious monitoring inaanza. Hakuna mahali utaenda ukae dakika zaidi ya 5 kabla special branch hawajaingia. Umetoka Nairobi, huyo wanakufuata nyuma. Ukifika hapa Caltex petrol station, unaenda kuketi kwa meza, tayari wengine wameketi pale, wananunua kinywaji. Hata saa ingine wanaambia mpatie mheshimiwa kinywaji. So it was not very nice, but we went through that.
And I learned that lesson because many times when I was arrested, sometimes you'll be kept in the cells for 2 weeks, 3 weeks, and so on and so forth.
Mzozo kati ya wanasiasa hao na utawala wa Rais Moi uliharibika hata zaidi mwaka 1982 wakati ambapo wanajeshi wanahewa wa vyeo vya chini walifanya jaribio la mapinduzi ya serikali ya wakati huo wakiongozwa na Hezekia Ochuka.
Nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi, sasa imeangamizwa na jeshi letu la nchi kavu na polisi, na nawashukuru wao sana kwa juhudi zao za kuwaangamiza hawa maharamia ambao waliweka wananchi katika hali ya wasiwasi. Nataka niseme kwamba mambo kama haya ambayo yalitukia ni watu au wanajeshi la angani ambao walijichukulia madaraka ya kuharibu yale yote tunayotaka kufanya.
Asubuhi tu after the coup nikaona wakubwa ya special branch DC wanakuja hapa kwangu kutafuta nini? Ati kunitafuta mimi. Kutoka hapa wakasema ati wakakuja kusema wanataka passport. Nikasema passport ya nini? Passport iko Nairobi. Hata nikapigia bibi yangu simu Nairobi kuwapatie passport. I don't need a passport from Nairobi to Bungoma or Bungoma to Nairobi. Wakati nilitoka hapa kwenda Nairobi sasa ndio nikaenda Bungoma town kupigia bibi yangu simu nimjulishe ya kwamba watu wa serikali wa special branch wakija wapatie nini passport yangu. Saa hiyo bibi akanipigia simu akasema, akanijibu akasema, unajua? Nasema sijui. Nation, kwa gazeti ya Nation wameshaandika capital letters headline ya Nation ya kwamba Sifuna and Orengo are on the run, ati tumeshakimbia. Nikasema tunakimbia kwa nini? Huwezi kupindua serikali na makono. So waulize Njonjo mwenyewe. You cannot overthrow the government without bullets or anything. But it was just an aim, yani njia moja kunyanyasa sisi. Ndio unaona ndugu zangu wengine marafiki kina Orengo ndiye akatoroka akaenda mpaka Uganda, akatoka Uganda, Tanzania mpaka Zambia.
Mkewe Chibule, Mama Roda, yasema alipata shida alipokuwa mtumishi wa serikali kutokana na hulka za mumewe. Alifanya kazi chini ya mkuu wa mkoa wa Pwani wakati huo, Eliud Mahiu.
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa PC. Sasa na bwanangu naye akawa ana zile siasa zake kali. Kwa hivyo ikambidi PC aniondoe pale ofisini. Manake zile files ama pengine ataka kuandika mabarua ya kumkashifu huyu, kusema mwache ama na kelele, yani aidha kumappraise ama kuwa hampendi pia na yeye. Akaona mabarua mimi nitayaona, mafaili yako pale, sasa mimi nayaona. Kwa hivyo akaniona heri aniondoe, lakini aliniondoa kwa heshima.
Katika uchaguzi mkuu wa dharura ulioitishwa mwaka 1983, James Orengo ambaye alikuwa kakwama nje ya nchi kuwatetea maafisa wa jeshi waliokuwa Tanzania alipoteza kiti chake sawa na Chelagat Mutai ambaye pia alikuwa kakimbia nchi. Serikali ilikuwa inataka asukumwe jela kwa madai ya kughushi habari za kilomita alizosafiri ili kulipwa. Kundi hilo hilo pia lilifanya urafiki na aliyekuwa mbunge wa Kitutu Mashariki George Moseti Anyona na mwenzake wa Lurambi wakati huo Wasike Ndombi, sawa na mbunge wa zamani wa Muhoroni Onyango Midika. Pia walikuwa wakipata ushauri wa mara kwa mara kutoka kwa Jaramogi Oginga Odinga ambaye ni babake aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga. Naye Koigi wa Wamwere pia utawala hukumruhusu kushinda katika uchaguzi huo. Daktari Chibule wa Tsuma alishinda tena katika uchaguzi huo sawa na Abuya Abuya pamoja na Mashengu wa Mwachofi. Lakini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1988 walishindwa katika kura za mlolongo katika maeneo yao. Mashengu alishindwa na Darius Mbela aliyeondokea kuwa waziri katika serikali ya Rais Daniel Toroitich arap Moi kwa siku nyingi. Daktari Chibule wa Tsuma aliyekuwa mbunge wa Kilifi South ambayo iligawanywa na ikawa Kaloleni alishindwa na Mathias Kea katika uchaguzi huo wa mlolongo.
Katika kipindi kijacho tutaangazia walivyoanza siasa zao wanachama wa Seven Bearded Sisters, changamoto zaidi walizopitia kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1979 hadi wakati huu. Kadhalika tutazimulika hoja kutoka kwa familia zao na mchango wao katika ukombozi wa pili, miongoni mwa mambo mengine. Mimi ni Paul Nabiswa.